Bila shaka umewahi kusikia kuhusiana na watu kwenda maisha mengine ama kuota kwamba walishaishi miaka kadhaa nyuma ama wakasafiri kwenda miaka kadhaa mbele. Lakini historia hiyo pia haikuwahi kuwa confirmed kwamba kweli ipo nadharia kwamba mtu anaweza kusafiri kurudi nyuma ama kwenda mbele ya muda aliyowahi kuishi. Lakini hii leo tutajionea watu maarufu ambao obviously walipotea, hawajulikani walipo na hawakuwahi kuonekana tena hapa duniani. Na baadhi yao ni viongozi wakubwa, wengine ni wahalifu na watu wa kawaida tu. Namba 10 ni Jim Sullivan. Huyu bwana alikuwa ni mwanamuziki wa Kimarekani. Mwaka 1969 alitoa albamu iitwayo UFO, yani UFO. Ndani ya albamu hiyo kulikuwa na vibao vyenye utata wa majina kama vile Aliens, I Never Die na vinginevyo vingi. Uwezekano kwamba alitoweka mwaka 1975 na mpaka hii leo hajulikani ni wapi alipo. Tujiulize, je, wamemchukua au huenda aliamua kusafiri zake kupitia muda? Namba 9 ni Bison Dele. Alikuwa ni mchezaji wa mpira wa kikapu katika ligi ya NBA na alichezea vilabu kadhaa vikiwemo Detroit Pistons, Chicago Bulls na kadhalika. Alitoweka mnamo mwaka 2002, wakati huo akiwa na mchumba wake kwenye boti yao huko Tahiti karibu na bahari ya Pacific. Vyanzo mbalimbali vinadai kuwa Bison Dele alikuwa na kaka yake siku ya safari katika boti. Pia aligombana na kaka yake, hivyo walipigana wakiwa katika boti na kupelekea kuuliwa na bastola yeye pamoja na mchumba wake. Boti yao ilikuja kupatikana ikiwa haina mtu yoyote ndani yake. Je, walitumbukia baharini ama walipotea? Hili bado ni fumbo. Namba 8 ni Frank Morris. Huyo alikuwa ni mfungwa aliyekuwa akitumikia kifungo cha miaka 10 katika gereza la Alcatraz huko nchini Marekani. Alipelekwa katika gereza la Alcatraz baada ya kutoroka gereza la Louisiana. Hivyo baada ya kukamatwa alipelekwa kwenye gereza lenye ulinzi mkali na lililopo kisiwani, yani Alcatraz. Gereza hilo limezungukwa na maji yenye kina kirefu na baridi zaidi, na eneo hili lina samaki wengi aina ya papa. Mwanaume huyu na mapacha wawili walifanikiwa kutoroka mnamo mwaka 1962 na mpaka leo kuna wanaoamini huenda Frank aliuawa na papa ndani ya bahari, lakini hakuna aliyethibitisha hilo, na mpaka hii leo jalada la kesi yake bado lipo wazi. Means akitokea tu huyu bwana anarudi alipotoka. Namba 7 ni mapacha John na Clarence Anglin. Hawa ni mapacha ambao kwa pamoja waliungana na jambazi mmoja ambaye aliitwa Frank Morris kutoroka katika jela lenye ulinzi mkali, na gereza hilo lilizungukwa na maji yanaliongelea Alcatraz. Walitoroka mnamo mwaka 1962 na mpaka hii leo hawajawahi kuonekana tena. Inasemekana baada ya kutoroka walikimbilia nchini Brazil ambapo wamekuwa wakiishi na kuwasiliana na familia zao kwa siri, lakini hakuna aliyewahi kuthibitisha madai hayo. Sasa ni zaidi ya miaka zaidi ya 56 toka watoroke jela na hawakuwahi kuonekana tena, na jalada lao nao pia lipo wazi bado halijafungwa. Namba 6 anafahamika kwa jina la Oscar Zeta Acosta. Alikuwa ni mwanasiasa, mwanafasihi na mwanasheria nguli kutokea nchini Marekani, ambapo alikuwa ni mkosoaji mkubwa sana wa biashara ya madawa ya kulevya. Alipotea mnamo mwaka 1974 alipokuwa anaelekea Mexico. Inaaminika Acosta aliuawa na wafanyabiashara wa madawa ya kulevya, na kuna wanaoamini kwamba bwana huyu aliuawa kwa sababu za kisiasa, lakini mpaka hii leo hakuwahi kupatikana tena. Nambari 5 ni Amelia Earhart. Alikuwa ni rubani mahiri wa ndege huko Marekani. Pia alikuwa ni mwalimu, mwanamitindo na mhariri wa majarida mbalimbali. Alikuwa mwanamke wa kwanza kurusha ndege peke yake na kuzunguka bahari ya Pacific. Binti huyu ama mwanamama huyu alitoweka na ndege yake mnamo mwaka 1937 akiwa angani, na mpaka hii leo hajulikani alipo. Tujiulize, kweli uwepo wa aliens ama viumbe visivyoonekana kwa macho ya binadamu vipo?
Japo kuna wanaoamini kuwa alipewa kazi ya ujasusi na utawala wa rais wa kipindi hicho Marekani, ndugu Frank D. Roosevelt, na ilikuwa ni trip ya kwenda kuchunguza Japan. Pia wapo wanaoamini kuwa aliamua kujibadilisha kimwili na jina na kuishi maisha yake nje ya awali, na mpaka hii leo hajawahi kupatikana tena. Nambari 4 ni Camilo Cienfuegos. Ni mwanamapinduzi wa Cuba aliyeshiriki kikamilifu mapinduzi ya nchi hiyo akiwa sambamba na akina Fidel Castro na Che Guevara na wengineo. Ndege aliyopanda akitokea Camagüey alikotoka kukamatwa mwanamapinduzi mwenzake aliyeasi Huber Matos ilipotea angani na haijawahi kuonekana tena mpaka hii leo. Wengi wanadai Camilo alifanyiwa foul na mwenzake hasa Fidel Castro ili kuzima nyota ya kung'aa hivi kwa kasi kwenye nchi yake. Wote hawa ninaozungumzia hii leo, bado hakuna nadharia kamili ya kusema kwamba watu hawa walipotea wapi, walifariki ama kuna taarifa yoyote kuwahusu mpaka hivi sasa. Nambari 3 ni Jimmy Hoffa. Alikuwa ni kiongozi wa chama cha wafanyakazi nchini Marekani. Pia alikuwa anajihusisha na makundi ya kihalifu. Anajulikana kama kiongozi mtata na mpenda rushwa na mwizi, ambapo kuna wakati alihukumiwa kifungo cha miaka 13 jela kosa la utakatishaji fedha. Aliachiwa kwa msamaha wa rais wa kipindi hicho wa Marekani, Richard Nixon. Mchana wa Julai 30 mwaka 1975 katika parking ya mgahawa wa Red Fox, Jimmy Hoffa alitoweka na hakuonekana tena mpaka hii leo. Haijulikani ni akina nani hasa walihusika katika kumchukua ama kumteka. Kuna wanaosema serikali ama mamafia wamemchukua. Licha ya msako mkali wa FBI, kiongozi huyo hakuwahi kupatikana tena. Nambari 2 ni Harold Holt. Alikuwa ni waziri mkuu wa 17 wa Australia mpaka kupotea kwake. Jioni moja ya tarehe 17 Disemba mwaka 1967, wananchi wa Australia hawatoisahau katika kumbukumbu zao baada ya kupotea kwa waziri mkuu wao. Waziri mkuu huyu alipotea alipokuwa akiogelea baharini huko Portsea, Victoria nchini Australia alipokuwa katika likizo ya mwisho wa mwaka. Licha ya msako mkali wa kwenye maji, mwili wa waziri huyu haukuwahi kuonekana. Minong'ono ilizuka kuwa waziri mkuu huyu alitekwa na submarine, yani nyambizi ya China, kwa kuwa alikuwa ni jasusi wao, lakini hakuna aliyethibitisha. Kuna wanaosema kwamba Harold Holt alifeki kifo chake ili aishi kwa uhuru mara baada ya kuchoshwa na maisha ya siasa, ikiwa ni miaka miwili tu toka alichaguliwa kuwa waziri mkuu. Lakini mpaka hii leo hakuna anayejua wapi alipo. Wa kwanza na wa mwisho ni DB Cooper. Hili jina linatumika kumrejelea mwanaume mmoja wa makamo ambaye jioni ya Novemba 24 mwaka 1971 alichukua kiasi cha dola za Kimarekani 200,000 kama malipo mara baada ya kuiteka ndege huko Portland nchini Marekani. Licha ya msako mkali wa zaidi ya miaka 45 uliofanywa na FBI kwa kushirikiana na idara nyingine za kiusalama nchini Marekani, bado DB Cooper hakuwahi kufanikiwa kuonekana ama kujulikana wapi alipo, wala pesa alizopewa hazikuwahi kuingia kwenye mzunguko wala kupatikana. Kuna wanaoamini kuwa Cooper alitengenezewa kifo na kusaidiwa na FBI wenyewe ili wajipatie pesa. Kuna wanaoamini pia Cooper alifariki mara baada ya kuruka kutoka kwenye ndege angani ndani akiwa na watu wachache tu, na majibu mpaka leo hayajulikani ni wapi yalipo. Lakini pia DB Cooper ameacha maswali mengi kuliko majibu. Mpaka leo hajawahi kuonekana tena baada ya jioni ile ya mwaka 1971. Unawafahamu kina nani ambao mpaka leo hujui wako wapi na wanafanya nini? Leave your comment behind. My name is Gina TZA.